Naitwa Frank Mwasandui Mponzi. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwa kazi kubwa na nzuri ulioifanya, sana sana kwenye yale mambo tuliyokuwa tunayaona kwenye mitandao kuhusiana na ile tarehe 7. Na baada ya kutoa sauti ile, Tunduma ilitulia, Tunduma ilikuwa shwari, wananchi wanapiga kazi, hawana wasiwasi wowote. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini yote haya yanafanyika vizuri kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi kama cheni. Kwa hiyo ni kwa ajili ya ushirikiano, kwa ajili ya mkuu wetu wa mkoa kwa usimamizi mzuri kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, pamoja na mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya. Yote haya ni cheni ya Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani ambayo imeandaliwa mpaka tutakapokwenda 2030. Kama unavyoona na kama taarifa ilivyosomwa, soko letu litajengwa kwa awamu tatu, kwa fezi tatu, kwa kutumia mapato ya ndani. Lakini mmekuja watu kutoka huko juu, najua unaweza ukaangalia angalia hata huko kwenye vikao vyenu mnavyokaa mkasema serikali kuu, halmashauri wamejikuna kuna, hebu tuwaongezee wajenge hata kwa fezi moja. Baada ya kusema hayo, kwa sababu tumefunga barabara, nisipoteze muda na waongeaji ni wengi, nasema asante sana na karibu sana kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Asante sana.